Joseph. Wa kwanza kabisa naona huyu hapa kwa ilani lugha.
Halo, Zuberi.
Salama kabisa, nani kutoka wapi?
Naongea na Naomi kutoka Mwambeni.
Karibu sana kutoka Mwambene huko.
Nashukuru dokta amemsikiza vizuri. Yaani mimi ni mmoja wapo kati ya mtu aliyeathirika kwenye upande wa kuzaa na kaka, afu mama yake akanikataa.
Okay.
Kwa nimebarikiwa tu kuacha watoto kwa mama mkwe. Amechukua watoto wote. Ndipo mimi kama mimi nikaama, nilikuwa naishi Dar es Salaam, kwa hiyo naishi tu Mbeya.
Okay, pole sana.
Asante.
Okay, dokta, basi
Sijasikia vizuri dada yetu anasema.
anasema yeye pia kwa hili somo pia leo limemgusa. Ni mmojawapo kati ya watu ambaye alizaa na mtu, unaona eh? Kwa hiyo baadaye mama mkwe wakamkataa, tuseme kule alikwenda wakamkataa na hatimaye watoto wote wakawachukua, na sasa hivi yupo yeye kama yeye.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kaishia hivyo, bado naona katakulia amelia kidogo, naona kitu ambacho kinakuwa kinamuuma.
Ya, nimesikia mwishoni hapo Gadi, ni kitu ambacho kinasikitisha kama nilivyotangulia kusema.
Yani kweli.
Ya dada yangu ambaye umekutana na changamoto hii, naomba nikupe pole. Cha kwanza naomba uweze kufuta machozi, maana hii ni changamoto ambayo imeshatokea, na kama umefikia hatua ya kuweza kunyang'anya watoto wako, nadhani unahitaji msaada mkubwa hasa wa kisaikolojia kuweza kufanya uweze kukaa sawa.
Okay. Ni kweli, ni kweli.
Naomba aweze kunipigia simu kesho niweze kumsaidia kwa kirefu zaidi, ama aweze kufika ofisini kwangu niangalie namna gani ya kuweza kumsaidia.
Okay. Okay, sawa sawa. Namba yetu ni 0767000927. Naomba nipokee simu chache then basi nitarudi kwenye
Naomba wale ambao nimetoa namba yangu Dadi,
Okay.
naomba wale ambao nimetoa namba yangu wasinipigie sasa hivi, wanipigie mara baada ya kuwa nimemaliza kipindi.
Okay, sawa. Kwa hiyo kama msikilizaji umechukua namba ya dokta, basi naomba usipige muda huu. Baada ya kumaliza kipindi ndio utampigia, lakini kwa sasa yupo kwenye kipindi, basi naomba usimpigie. Kama una swali basi unaweza kuuliza katika namba ya studio 0767 000927, 0767 00 0927. Okay, basi naomba tuendelee na meseji, basi atakayepiga basi tutamsikiliza. Huyu anasema dokta, hivi kawaida. Okay, naona huyu hapa anapiga kwa laini. Hello. Hello. Okay. Anasema dokta, hivi kawaida wanaume akiwa kwenye seksi bao la kwanza inatakiwa akae dakika ngapi ndio amwage?
Okay, isipungue dakika 7 mpaka 10.
Okay, sawa sawa.
Ya, isipungue dakika 7 mpaka 10 na 10. Ikiwa vizuri hata mpaka dakika 15, lakini kiwango cha chini hasa ni dakika 7.
Okay.
Dakika 7 utakuwa na uwezo wa kumfikisha mwanamke kileleni kwa urahisi zaidi.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay, namba yetu ni 0767000927. Huyu anasema naomba kujua kazi ya uume mrefu kaisha hivyo.
Uume mrefu Gadi unakupa uhuru, lakini pia unakuwa una uwezo wa kujiachia mikao tofauti tofauti. Unajua faida ya kuwa na uume ambao umerefuka vizuri, hata umbadilishe mikao ya aina gani una uwezo wa kumudu.
Okay.
Lakini kuna baadhi ya mikao kama una uume mdogo sana Gadi, hautoweza kuenjoy.
Okay.
Na kwako itakuwa kero, ikiwezekana hata ni aibu. Mwanamke akikaa hivi kidogo jamaa akachomoka, kwa hiyo haipendezi.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Huyu anasema kaka, habari safi kabisa, nina mpenzi wangu, mwanzo tulikuwa tunapendana, ila saizi nikimtumia text ajibu wala simu yangu apokei. Alisema ni kama mwezi. By Frenki wa Soweto.
Okay. Pale unapoona mtu unamtumia message, unampigia akujibu, cha kwanza unatakiwa uache kumtafuta mpaka pale atakapokutafuta yeye.
Okay.
Kwa hiyo acha kumtafuta mpaka pale atakapoanza kukutafuta yeye. Asipokutafuta ndani ya miezi 3, hayo sio mahusiano na huyo mtu akupendi, achana naye.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Huyu anasema naitwa Benja, mimi mwanamke wangu wakati nafanya naye tendo la ndoa alikuwa anatoa damu, akasema niko kwenye siku zake. Je, kuna tatizo hapo?
Hakuna tatizo lolote Gadi, unajua hakuna sehemu yoyote ambayo imethibitishwa kitaalamu tunasema kwamba mwanamke akiwa kwenye hali kama hiyo mwanaume unaweza ukapata madhara.
Okay.
Basi tu ni kasumba ambazo zimejengeka kwenye jamii yetu kwamba mwanamke akiwa kwenye siku zake ukifanya unaweza ukapata madhara, si damu ikiingia kwenye uume na nini. Ni kasumba ambazo zimejengeka vichwani kwetu, lakini kiuhalisia hasa mwanamke ambaye anakuwa na shida kama hiyo akinawa kwa maji mengi anaweza akaingia kwenye tendo la ndoa na akafanya vizuri bila shida yoyote.
Okay.
Akikutana na mwanaume kama mimi ambaye kwangu mimi mapenzi sio uchafu, mapenzi kwangu mimi ni burudani gari.
Okay.
Unajua wanaona washamba wale wanaosema watu mapenzi ni uchafu.
Chafu.
Mapenzi sio uchafu. Mapenzi ni burudani.
Okay.
Yeah, kwa hiyo hakuna madhara yoyote.
Okay, sawa sawa. Huyo anasema dawa zako zimethibitishwa na FDA. Mi Eric kutoka Songwe.
Okay, yani dawa ambazo hazina madhara, lakini pia baadhi ya watu wameshatumia.
Okay.
Kitendo cha kuweza kuitangaza dawa redioni maana yake imetumiwa na haina madhara yoyote.
Okay, sawa sawa. Anasema dokta, hivi kawaida mwanaume akiwa kwenye sex. Okay, tushajibu hii hapa. Anasema dokta, naomba niulize hivi UTI, anasema UTI inaweza kusababisha kutoka na uchafu sehemu za siri?
Ndiyo kabisa, inawezekana.
Okay.
Ndio.
Huyu anasema tunashukuru sana kwa somo zuri, lakini mimi binafsi nina swali kwa dokta. Je, ikiwa mimi nina mpenzi na ninampenda sana lakini anasema tunatofautiana madhehebu. Mi nipo Pentekoste na yeye yupo Sabato, na wazazi wanakutaka usiende dhehebu tofauti, inakuwaje hiyo? Na huwezi kupinga wazazi ili kukwepa lawama. Binti Florida wa Nzovwe.
Okay, cha kwanza utakiwa kusikiliza wazazi.
Okay.
Maanake baba na mama wenyewe walishafanya ndoa yao na mpaka hapo walipofika.
Yes.
Na wewe hii ni ndoa yako, hutakiwi kusikiliza mzazi.
Okay.
Kijana ukishafikisha miaka 18 unayo maamuzi ya kwenda dini yoyote, dhehebu yoyote.
Okay.
Yaani uamuzi huo unao. Kwa hiyo usiangalie kwamba wazazi watakosana na wewe, wazazi watakununia, hata kama watakununia wataacha kuongea na wewe. Angalia maisha yako kwamba na wewe unaenda kuanzisha ndoa yako na mume wako.
Okay.
Ya, kama mtakubaliana wote muingie Sabato, kama wote mtakubaliana muingie Pentekoste, kikubwa nyewe wenyewe mmekubaliana vipi na mwenza wako. Mtakachokubaliana na mwenza wako mnatakiwa muendelee na safari, msisikilize ya baba wala mama.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Sema huyu hapa anasema ndoa za siku hizi upendo wa kweli haupo. Watu wanaona kutimiza wanaoana kutimiza maandiko. By Emma kutoka Kinyala Rungwe. Kaishia hivyo.
Na sio kweli bana.
Okay.
Yeah, kabisa wapo wenye upendo wa kweli gari wapo kabisa.
Ya, ni kweli. Huyu anasema naomba kuuliza, mimi nina mpenzi sema alichoma sindano ya uzazi wa mpango toka achome, huu ni mwezi wa pili sasa. Ameenda bridi na wiki ya pili bado anatumia na mwezi wa kwanza toka aanze kutumia alikuwa anatumia siku 3 na ya 4 anakuwa amemaliza. Tatizo ni nini? Nisaidie dokta.
Okay, hii ni kutokana na hiyo changamoto ya hiyo sindano ambayo aliyokuwa anatumia Gadi.
Okay.
Na ndio maana nimeamua kuweza kuleta hivi vidonge ambavyo ni vya kienyeji kwa ajili ya kuweza kuwasaidia ndugu wasikilizaji ambao wana changamoto kama hizi. Kwa sababu njia nyingi za uzazi zina changamoto zake, sio kwamba sio nzuri.
Okay.
Lakini pia kingine unatakiwa uweze kuangalia kitaalamu, tunasema uangalie mfumo wako au homoni zako zinaruhusu uweze kutumia njia ipi. Sasa watu wengi wanatumia sindano, kumbe homoni zake anatakiwa atumie vidonge.
Okay.
Na mwingine anatumia vidonge, kumbe homoni zake zinataka sindano Gadi.
Okay.
Kwa hiyo ni muhimu sana uweze kujua aina ya homoni ulizonazo, lakini uzuri wa hivi vidonge ambavyo mimi ninavyo ambavyo vinaweza kumsaidia mwanamke kwa mwezi mzima.
Okay.
Yenyewe hata uwe na shida aina gani, hamna mwanamke ambaye vinamkataa Gadi. Na havileti changamoto yoyote, hayo ni maumivu makali, hayo yote hawezi kuyaona.
Okay. Okay.
Yeah.
Huyo sema anaitwa Tinga the Best. Hakika huyo anasema hakika, na meseji yake kaandika hapa, kaunganisha sana.
Naona sitamuelewa hapa. Anasema uhusiano yao, mama anasema naweza kuja kulogwa by Tinga the best, sijamuelewa pia. Okay. Asema Leonard Mwaikuju baba Priska wa Itua asema mme wa mtu kuna kibinti kinaonekana kinanipenda sana huku akijua nina mke, sasa mimi simpendi na ananisaidiaga pesa hata kama sijatoa shida ananipa pesa, nifanyeje? Asema okay, hivyo kaishia hapo.
Okay, sasa wewe ndugu yangu unatambua ni mume wa mtu alafu unaenda kupokea pesa yake. Ukipokea pesa yake maana yake unahitaji penzi lake.
Ya, ni kweli.
Kama kweli una msimamo, usipokee pesa yake na umwambie kwa herufi kubwa, mimi ni mume wa mtu.
Okay.
Na yeye ataacha mahusiano na wewe, ataacha mazoea na wewe.
Okay.
Yeah.
Asema tuko pamoja sana hapa studio, hapo studio tunawapata by Adam Michael toka Songwe Viwandani. Asante sana ndugu yangu. Okay. Asema Junior hapa kaka hivi leo. Okay, sawa. Okay. Asema dokta, mimi tatizo langu hedhi yangu haieleweki, naweza pata mwezi wa 7 wa 6 nisipate, nisaidie nini tatizo? Nahitaji mtoto, hilo ndio tatizo langu.
Okay, naomba uweze kunipigia simu mwisho wa kipindi, nitataja tena namba yangu uweze kuisikiliza kwa umakini. Na nitahitaji kesho uweze kufika ofisini kwangu niweze kukusaidia hiyo changamoto ulionayo.
Okay. Huyu anasema dokta, inakuwaje kama mwanamke anakuwa kwenye tendo alafu uke unakauka na anasema na kupelekea mume kulazimisha uume ili uweze kuingia.
Okay.
Kaishia hapo.
Hii ni moja ya changamoto kubwa ambayo inatokea kwa wanawake wengi Gadi. Kuna namna ya kuweza kuwasaidia wanawake ambao wana changamoto kama hii. Kama uke wako unakuwa ni mkavu sana, kuna vitu ambavyo ni vya kitaalamu nahitaji niweze kukuelekeza, siwezi kuvitaja hapa redioni.
Okay. Okay.
Lakini njia nyingine hasa ya kuweza kuwasaidia wengine ni pia mwanaume pia anapokuwa anaona hali kama hii asiwezi kuendelea, ila anatakiwa aweze kusitisha na aanze kwa angalau kuanza kumchezea chezea upya huyu mtu ili aweze kupata yale majimaji tena kwa mara ya pili.
Ndio. Okay. Okay.
Ni muhimu sana pale unapoona mwenzio mnashiriki naye tendo alafu amekauka, itakuwa sio raha tena, itakuwa ni maumivu. Kwa hiyo unatakiwa uweze kusimama angalau uanze kumwandaa kwa namna moja ama nyingine.
Okay.
Unapoona unamwandaa bado changamoto kama hii inajitokeza, basi inaweza ikawa ni shida ambayo iko katika mfumo wake wa mwili. Ndio maana nimesema kwa mtu ambaye ana changamoto kama hii, naomba aweze kunipigia simu au aweze kuja ofisini kwangu niangalie namna gani ambayo naweza kumsaidia.
Okay, sawa sawa. Huyu anasema hongera na kazi Dokta, Mungu awe nawe. Anasema mke wangu ana tatizo hili hapa. Anasema tukiwa kwenye tendo la ndoa anatoa ute, anasema ute mzito kama maziwa mgando. Tatizo ni nini? By Hekima kutoka Madini Mbeya.
Okay. Cha kwanza, wanawake wengi ambao wanasumbuliwa na UTI sugu Gadi, wana changamoto kama hii ya uchafu.
Okay.
Japokuwa kitaalamu tunasema kwamba kuna baadhi ya wanawake huwa wanapokuwa wanafika hatua ya kileleni huwa wanatoa uteute mzito ambao unaweza ukaona kama ni uchafu.
Okay.
Pale anapofika kileleni, kuna tofauti kubwa pale mnapokuwa mnashiriki na uchafu ule unatoka, lakini kuna mwingine ameshafika kileleni, sasa ule uteute ndo unatoka.
Okay.
Kwa hiyo kama unakuwa katikati ya tendo hajafika kileleni alafu uchafu kama unatoka kwa wingi, hiyo ni shida ambayo ni ya kiafya.
Okay.
Lakini kuna wengine anapokuwa anafika kileleni huwa wanatoa uteute mzito. Kwa kila mmoja na namna yake. Kuna mwingine atatoa maji maji ambayo ni mengi sana, kuna mwingine anatoa uteute ambao ni mzito. Kwa hiyo kama anatoa katikati ya tendo wakati hajafika kileleni, hilo ni tatizo la kiafya.
Okay.
Naomba muweze kunipigia simu kesho ama muweze kuja ofisini kwangu moja kwa moja Mbalizi ZZK, niangalie namna gani naweza nikawasaidia wewe na mke wako.
Okay. Huyu anasema dokta, mimi nina tatizo ninapokuwa kwenye tendo la ndoa, nikipiga bao la kwanza nashindwa kuendelea na bao la pili. Tatizo ni nini? Naomba ushauri. Naitwa Aden toka Chunya.
Okay. Kama hili tatizo limekuwa ni ambalo linajirudia, ndani ya mwezi, miezi miwili mpaka mitatu, maana yake una shida ya nguvu za kiume. Kwa hiyo naomba tuweze kuwasiliana, na ofisini kwangu nina dawa ambayo inaweza ikakusaidia kuondoa hilo tatizo kabisa.
Okay.
Nipigie simu kesho au baada ya kipindi hapa nikupe maelekezo ni jinsi gani naweza nikakupatia hiyo dawa, au unaweza ukaja ofisini kwangu moja kwa moja.
Okay, sawa sawa. Huyu anasema mimi naomba kujua ni ugonjwa gani mwanamke anawashwa sehemu za siri na njia ya haja kubwa inawasha. Je, dawa yake ipo na huo ugonjwa unaitwaje?
Okay, maana yake shida kubwa, huyo mwanamke ana shida ya bawasiri na inawezekana pia akawa na UTI ambayo ni sugu.
Okay.
Kwa hiyo hizo dawa zote ofisini kwangu ninazo. Kama nilivyotangulia kusema, nimeamua kuangalia yale matatizo ambayo yanasumbua mfumo wa uzazi ili kuweza kuwasaidia wengi. Tunapambana sana, wengi wana shida ya kuweza kufika kileleni, kufurahia tendo la ndoa, lakini kumbe kuna magonjwa gadi ambayo yanawasumbua.
Yes.
Kwa hiyo ili kuweza kufurahia tendo la ndoa inabidi tuweze kutibu kwanza hizi changamoto zote. Baada ya hapo ndo tunaweza kuanza kuvumilia kufurahia tendo la ndoa kwa uzuri zaidi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Huyu anasema je, anasema hivi dokta, mwanaume anaweza kukaa muda gani bila kukutana na mwanamke?
Bila kukutana na mwanamke anaweza kukaa muda wowote ule, hata mwaka mmoja, hata miezi 6, hata miaka 2.
Okay.
Watu wengine wanasema hiki ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini inawezekana kabisa Gadi.
Okay.
Yeah.
Anasema naitwa Edison Mashaka, naomba kujua dawa ya kuongeza nguvu za kiume, je, hupelekea mbegu kuwa nyingi?